إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, kwa kuwa yeye Mola ndiyo muweza, na yeyote miongoni mwetu aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu itakayomsaidia katika maisha yake ya duniani kabla ya akhera ni pale utaishi ukadumu ukafikia kufa ukikiri na kuamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtume huyo na mafunzo sahihi aliyotuachia mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tujitahidi kila mmoja utafute ucha Mungu, na njia ya kutafuta ucha Mungu ni njia moja tu, nyepesi sana kwa yule mwenye nia thabiti ya kutafuta, kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo, na kuacha kila alichokataza Mwenyezi Mungu bila kuchagua wala kubagua. Ukitembelea hayo na upata ucha Mungu, na wacha Mungu ndio Mwenyezi Mungu anawapenda, na ndio Mwenyezi Mungu anapokea maombi yao, na ndio Mwenyezi Mungu anawahurumia zaidi kuliko wengine, na ndio Mwenyezi Mungu ameahidi ya kwamba atawanusuru, na hakuna kitakachomfaa mja hiyo siku ya mwisho isipokuwa ucha Mungu. Tufanye sababu na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie ucha Mungu. Allahumma amin. Kwa kusubiria vijana wetu waje watusomee, tuisome hadithi moja, labda Mungu akatujalia tukapata faida. An Thauban radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyamati bi'a'mali amthali jibalin tahama bayda fayaj'aluha Allahu haba'an manthura. Qala Thauban radhiyallahu anhu ya Rasul Allah sifhum lana hatta la nakuna minhum wa nahnu na'lam. Qal ay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa yakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun walakinnahum aqwamun idha khalau bimaharimi llahi intahakuha. Rawahu Muslim. Hadithi yetu moja imepokelewa na sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Thauban, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwa hakika mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja alizungumza akisema, la a'lamanna aqwaman min ummati. Mtume anasema ninawajua watu katika umati wangu. Mtume anasema anawajua watu katika umati wake. Walmuradu bil umma fi alhadith ummatul ijaba, na umma aliyokusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hapa ni Waislamu. Maana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Tankasimu ila qismain, umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ummatu da'wa, umma ambao unastahiki kulinganiwa. Hapo panaingia kila binadamu na kila jini kuanzia siku alipata utume mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku Mungu atarithi ardhi yake na vilioko. Wote hao wanatakiwa wafikishiwe da'wa ya Uislamu, na wote hao ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wanaitwa ummatu da'wa. Na kuna umma wa pili, aina ya pili ya umma ni ummatul ijaba, wale ambao waliitikia wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyingine Waislamu, na wao ni katika ummati Muhammad. Kwa hiyo kwenye hadithi mtume aliposema ninawatambua na kuwajua kundi la watu katika ummati wangu, anakusudia Waislamu. Anasema ya atuna yauma alqiyama, mtawaona siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu, wanakuja wakiwa bi'amalin, wakiwa na matendo mema mengi sana. Kwa wingi wake matendo yao, Mtume anasema amthali jibali tahamat baida, matendo yao yatakuwa ni mengi sawa na mlima, yani rundo la masawabu sawa na mlima, kiasi ambacho wengine wanapowatizama wanawaonea wivu. Lakini matokeo wakati Mungu ataanza kuwahesabia, fayajalu Allahu habaan manthura, yale matendo yao yote Mwenyezi Mungu atageuza kuwa vumbi inayopeperuka. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Watu duniani walitenda amali, tenda matendo mema wakitaraji thawabu, kisha wamefufuliwa na wanakuja mbele ya Allah wakiwa nazo nyingi, mfano wa mlima uliokuwa mkubwa, kiasi ambacho binadamu wengine wanaanza kuonea wivu. Alafu hesabu inapoanza, Allah subhanahu wa ta'ala thawabu zao zote zile anazigeuza kuwa ni vumbi inayopeperuka, yani khasara juu ya khasara. Alipoyasema ya maneno Mtume Muhammad qala Thauban, huyu aliyopokea hadithi Thauban, Mwenyezi Mungu amridhie, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, sifhum lana, tufahamishe vizuri, tueleze vizuri, kwa lugha nyingine tuwajue kipi walichokifanya mpaka thawabu walizozichuma katika umri wao huko duniani, tena nyingi kiasi hicho, zigeuzwe kuwa vumbi tu siku hiyo ambapo wataipata hasara. Tufahamishe ya Rasulullah, sifhum lana hata la nakuna minhum, ili tusi miongoni mwa hao, ili tujue kitu gani walichokifanya, tujiepushe nacho sisi, tusije tukaipata hasara kama wao, tusije tukayatende matendo hayo utakayotuambia ili hali tunayajua. Tufunze ya Rasulullah, hata la nakuna minhum wa nahnu na'lam, ili tusije tukawe miongoni mwao ili hali na sisi tunatambua, tueleze. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu na kuomba, fungua masikio yako, ukiacha kifua chako wazi, ufate kwa makini usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu. Mtume akajibu akasema, amma innahum ikhwanukum, kwanza msizani kama ni watu wengine labda wa ajabu, ni ndugu zenu. Yani katika lugha nyingine ni Waislamu wenzenu. Almuslimu akhul muslim, Islam ni ndugu ya Muislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Mtume anasema innahum ikhwanu, ni ndugu zenu, ni Waislamu wenzenu. Akaenda mbali, Mtume anasema wa min jildatikum, na ni binadamu kama nyie. Yani mna weusi kama nyie Waafrika wenzenu, mna wazungu, mna Waarabu, ngozi zao kama nyinyi, msifikiri mengine, ni binadamu kama nyie. Wayakhudhuna min al-layl kama taakhudhun, Mtume anasema na walipokuwa duniani walikuwa wakizisali sala za usiku kama mnavyozisali. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja sala ya usiku kuliko sala zingine? Wakazungumza maulama wakasema kwamba sawa na hadithi iliyopokelewa kwa Mtume Muhammad Sallallahu alisema afdalu salati ba'da salati alfarida salatu al-layl, sala bora ya sunna mnaita baada ya sala ya faradhi inayokuja nafasi ya kwanza ni sala ya usiku. Sala yoyote utakayosali usiku ya sunna ni bora kuliko sunna ya aina yoyote utakayosali mchana, na ina ujira uliokuwa mkubwa. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kusali sala za usiku na tudumu nazo. Kwa hiyo Mtume akaigusia akasema, yakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, na wao huwa wanasali wanasimama usiku kama gisi na nyinyi mnasimama, yani kama nyinyi tu mlivyo. Walakinnahum, lakini wao kitakachowapelekea thawabu zao hizo nyingi kama mlima Mungu azigeuze kuwa ni vumbi inayopeperuka. Aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu ambao pamoja na mema waliokuwa wakiyatenda duniani, pamoja na sala zao walizokuwa wakisali usiku, lakini idha khalau, wanapokuwa kila mmoja yuko kando, yuko sehemu ambayo hakuna binadamu anayemuona, yuko sehemu ambayo ni ya peke yake, yuko sehemu ambayo anajiamini hapa hanioni kiumbe yoyote, anavuka sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kilichokuwa haramu na anajua ni haramu anakifanya. Wakati gani? Pindi yuko peke yake. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ni shahidi kwa nafsi yake, na kwenye hizi zama tunazoishi, wengi, Mungu atulinde ya Rabbal Alamin, wengi katika Waislamu hasa vijana, wavulana, wasichana, wakati mwingine watu wazima kiumri lakini wasiojitambua, hili linawagusa sana kwa kupitia simu zao, kwa kupitia simu zao. Huko sehemu yako pengine haujalala, unaipekua, eh? Nini unatizama ndani ya simu unajua wewe. Nani unamtumia unajua wewe. Nani unamtongoza, nani anakutongoza unajua wewe. Hao Mwenyezi Mungu atulinde na walinde na nyinyi. Wallahi wengi wanaharibika hivi. Huu ni mfano mmoja katika mingi, na kuna wengine sio hayo, bali akiwa peke yake, subhanallah, kile kilichokuwa haramu kwake ni halali. Yuko mtu akitaka kuvuta bangi anaenda kufichama. Yuko mtu akitaka kunywa pombe anaenda kufichama. Yuko mtu akitaka kufanya lolote anajua ni kosa kubwa anaenda kufichama. Kwa lugha nyingine anaokopa macho ya binadamu, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini saa ya sala ikifika anakuja na sala. Kwenye sadaka anatoa, kwenye matendo mema mnamuona yuko mbele. Walakin idha khalau, anapokuwa yuko kando, sehemu hakuna binadamu anayemuona, kila alichoharamisha Allah kwake kinakuwa halali. Ndugu zangu Waislamu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala dhahiri na siri. Tumwogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhahiri na siri. Na ukitaka kuhisabia nafsi yako ili ujitambue kiwango cha uchamungu wako mbele ya Allah, wewe mwenyewe kipime, utizame ni wakati gani unamwogopa Mungu sana kati ya hizo nyakati mbili, kati ya wakati ambao unapokuwa na wenzako au binadamu wenzako wanapokuona na wakati ambapo uko peke yako hakuna anayekuona isipokuwa Allah. Ni wakati gani unamwogopa Mungu zaidi? Ni wakati gani unamcha Mungu zaidi? Majibu utakayopata hapo utajua sehemu gani uliko. Wako binadamu wakiwa katika nchi zao, katika jiji lao, katika sehemu yao wanayojuana na wengine, sala tano hakosi kusali. Lakini huyo huyo akisafiri katika nchi nyingine ambayo hakuna anayemjua, wakati mwingine kuna wakati hasali, na hata akisali hazisali kwa wakati, na hata akisali kwa wakati hazisali kwa jamaa. Wapo, wapo. Muombe Allah kuepushe usi miongoni mwa hao.
Na ukamuona mwenzako ameanguka katika madhambi, katika makosa, usifurahii kumuona mwenzako amedondoka katika makosa, bali muombe maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Mwenyezi Mungu amuongoze baada ya kuwa amemsamehe, na pia umuombe Mwenyezi Mungu akulinde wewe usianguke katika hayo makosa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala angeamua kumuokoa mwa yale makosa angemuokoa na asingeyatenda. Na kama wewe hujayatenda au hujaanguka yemo, sio ushapu wako, ni kwa sababu bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunusuru. Na ndio maana naomba sana dua kama alivyokuwa akiomba sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, Mungu wewe mwenye kugeuza geuza nafsi za waja, thibitisha nafsi yangu kunako dini yako, kwa sababu nafsi za waja wote kama alivyosema Mtume, baina usbu'ain min asabi rahman yuqallibuha kaifa yasha, nafsi za waja wote ziko kati ya vidole viwili katika vidole vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anazipindua na kuzigeuza anavyo, ni fa'alun lima yurid, anafanya Mwenyezi Mungu anachokitaka. Kwa hiyo ukimwona mwenzako ameanguka makosa, muombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo muombe hidayah, muombe Mwenyezi Mungu amuongoze. Na baada ya hapo wewe uliomuona muombe Allah akulinde na kuepusha usianguke makosa kama yale. Na ukitaka haya uweze kuyafikia, usiji ukawa miongoni mwa wale wakiwa peke yao wanamkosea Mwenyezi Mungu. Wametuhusia maulama mambo mengi sana, mimi nitakutajia machache. Moja miongoni mwa hayo, jitahidi sana katika maisha yako usifanye kitu chochote isipokuwa umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alaika bil isti'ana billah, kama jinsi unavyokuwa unasali kila siku unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Hii kukutegemea itie katika maisha yako yote, hata kile kwenye akili yako na macho yako unaona kama hiki nakiweza, usikitekelezi isipokuwa itikadi yako unamtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eshi sana, yani jizarau, ujichukue kama jinsi Mungu alivyokuambia aliposema wa khuliqal insanu dhaifa. Ichukue hivyo hivyo kwamba binadamu ameumbwa kwa umbile la kuwa dhaifu, na kile unaona kwamba hata nikinyanyua chakula na kijiko naweza nile, kabla hujakinyanyua kwanza itakidi kwamba kama nikiweza kukinyanyua, kataka Mungu, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ninayasema ilitokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mmoja miongoni mwa maswahaba. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita, anamuona jamaa yuko anakula, swahaba wake anakula na mkono wa kushoto, mkono wa kushoto. Mtume akamwambia, ya Abdullah, kul biyamini. Akamwambia, kijana, wewe mja wa Allah, kula kwa mkono wako wa kulia. Na wako vijana wako hivyo wamejifanya ndio maendeleo. Anapokwenda kwa ma restaurant makubwa analetewa uma na wakati mwingine na kisu, na wakati mwingine mnawacheka mashehe zenu eti shekhe alikuwa anakula na furshete na kisu, shekhe ajui hata kisu kinakamatwa mkono gani na furshete. Kijana anakula na mkono wa kushoto. Mtume akamwambia, kul biyaminika ya Abdullah, kula kwa mkono wa kulia. Yule kijana akamwambia, la astati, akamwambia siwezi. Tena kwa kebei na dharau, na ni mzima kiafya, sema siwezi. Mtume akamwambia la stata'at. Mtume akamwambia na hautowezaga, hautowezaga. Na kuanzia hapo maisha yake alikuwa hawezi kula kwa mkono wake wa kulia, yaani ulifika unapooza. Allah ni muweza kila kitu. Hakuna neema kubwa tunayo baada ya Uislamu kama neema ya afya. Kwa hiyo nakuhusia kama ulivyotuhusia maulama waliotangulia, ili usimwe ili kundi, usifanye kitu isipokuwa unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, kila unapoomba dua usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu uongofu. Masikitiko ni kwamba Waislamu wengi kama vile utasema wameridhika. Leo tuko Waislamu, leo tunasali mashallah, tunasikia mawaidha, mtu anahisi kwamba tayari tumeshaongoka. Ya akhi, innamal a'malu bil khawatim, Uislamu hautizami hapa, Uislamu unatizama mwisho, kule mwisho, na hakuna hata mmoja kati yetu anajua mwisho wake utakuwa vipi. Ndio maana muombe Mungu sana uongofu, uongofu. Kila unapoomba dua, omba sana hicho kitu, omba sana. Inaweza kuja sababu yoyote katika sababu za kidunia, ukajikuta kwa ule udhaifu wa kimaumbile umepepesuka, umekuwa kwingine. Hamjawaona watu baada ya kuzinyaka wamebadilika? Hamjaona watu baada ya kupata vyeo sio wale mlikuwa mnawajua? Hamjaona watu baada ya kufilisika wengine utasema Uislamu umeutoka hemo? Hamjaona watu baada ya kufisha wanakuwa kama vile wamechanganyikiwa? La pili, muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala alhidayah. La tatu, alhifdhu min alghawai, jitahidi sana ujihifadhi na uhifadhi kila ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Allah subhanahu wa ta'ala anaturuzuku na anagawa riziki anavyotaka. Okopa kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia neema alizokupa. Wako watu ile ile neema Mungu alimpa ndo anaigeuza kuwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Basi kama umeshindwa kumshukuru kwa hiyo neema, jizuie usimwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mpole. Wallahi Mwenyezi Mungu ana huruma, wallahi Mwenyezi Mungu ni msamehevu, lakini akichukia ni shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Na Mungu akiadhibu anaadhibu vibaya. Wallahi Mungu akiadhibu anaadhibu vibaya. Usiwi sababu wewe ya wengine kuweza kuipata adhabu juu ya makosa yako. Chunga sana hivyo vitu. Neema aliyokupa Mwenyezi Mungu na afya aliyoikupa usitumii katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Kisha la nne, almuhafadhatu ala alfaraid. Jitahidi sana kila chochote utapokea kwa mashehe zako, iwe kwenye darsa, iwe kwenye khutba, iwe darasani shuleni, ukaambiwa hiki ni faradhi, yani ni lazima katika dini, usikosi emo. Sawa jamani? Kila utaambiwa hiki ni lazima, usikosekani eko. Sala tano umo, Ramadhani imekuja umo. Kila utakachosikia kwamba ni faradhi, uwezo uko nao wa kuweza kutoa zaka, usichelewi. Hija imefika, una uwezo, nenda, ya kesho huyajui. Ukadumu hivyo, Allah atakupenda na atazidi kukuweka katika waja wake ambao anawapenda zaidi. Na ukishamaliza hilo, fata sali ile mdogo wake ambalo ndio la tano, almusara'atu fi nawafil wa ta'at. Uwe mwepesi sasa kutekeleza na sunna. Kuna watu wengine wanafanya maajabu. Wako baadhi ya Waislamu unamkutana ni mwepesi sana kunako sunna, lakini ni mzito kunako faradhi. Na haya tunayaona zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unamkuta Muislamu ni vigumu alfajiri ichomoze eti hakula daku, afadhali anywe hata maji ili apate thawabu za kula daku. Lakini huyo huyo ni vigumu kumpata kwenye sala alfajiri, sababu akishakula daku yake anafanya nini? Anarudi kulala. Na kuna mwingine anapiga ni daku ya maroe, tena sio maroe kwa maana labda tonge moja au mbili, yani anakula kwa maana ya kula. Matokeo anakuwa mzito, na akilala hata waseme mara 10 as-salatu khairun minan naum, yeye ananguruma, ambayo ndo sahur daku mwepesi. Lakini kwenye faradhi ambayo ndo sala alfajiri hayo. Hamjaona wengine hawasali vitano lakini Ijumaa kosi, si wapo tena, anakuja kabisa na kanzu yake safi. Kumbe anza kwanza faradhi, shakuwa uko sawa kwenye faradhi, ndio shindilia sasa na nini na sunna. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Al-inayatu bi ta'ati al-khalawat allati la ya'lamu biha illa Allah. Na hapa ndio panaendana na hadithi yetu. Jitahidi sana umtii Allah subhanahu wa ta'ala, ufate sheria zake Mwenyezi Mungu, hasa pale unapokuwa uko peke yako sehemu ambayo hakuna anayekuona wala anayejua ulipo isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ametuhusia mtume wetu Muhammad, anasema ta'arrafu ala Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shida, mkumbuke Mwenyezi Mungu, ujisogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtii na kutekeleza ibada wakati ambao uko kwenye raha, hakuna fujo, hauna maradhi, hakuna vita, hakuna krizi, hakuna nini. Jisogeze sana kwa Mwenyezi Mungu ili wakati shida zitakufikia, umefungwa, unaumwa, una mitihani, Mungu naye atakukumbuka. Maana kuna wengine wakati wa shida anamsahau Mungu, wakati wa shida, wakati wa raha anamsahau Mungu. Wako watu wako hivi, eti wakati wa shida ndo anataka sasa, yani mkuomba dua sio hata hivi na makwapa yaonekane kwa kuinua mikono, atakuacha kama alivyomwacha Firaun laanatullah alayhi. Firaun alipokuwa kwenye raha zake alimsahau Mungu na akazidisha kibri mpaka akasema ana rabbukumul a'la. Lakini alipokuwa anakunywa vibaba kule kwenye maji alikumbuka Mungu sasa, na Mungu akamwambia al'an faqad aswait, hivi sasa wakati ulinikosea huko, alimwacha. Lakini Yunus alimkumbuka Mungu wakati yuko vizuri, Nabii Yona nadhani kisa mkikumbuka. Na wakati alipokuwa kwenye shida, yuko ndani ya tumbo la nyangumi, Allah alifanya nini? Alimkumbuka. Tizama haya mambo mawili, Yunus kwenye bahari na Firauni kwenye bahari, wote wako mshida. Lakini huyu Firauni Mungu anamuacha kwa kuwa naye alimuacha Mungu wakati yuko kwenye raha zake. Huyu na Yunus Mungu anamnusuru kwa kuwa naye alimkumbuka Mungu wakati yuko kwenye nini? Raha zake. Mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dunia kama dunia tunavyoishi hemo haiwezi kwenda kwenye hali moja. Kuna nyakati za shida zitakuja. Allah atujaze ucha Mungu. Na ukiweza zaidi, la saba, al-ihtimam bi tilawati al-Quran. Jitamu sana kuona soma Quran. Soma tu. Na ukiweza ufanye na tadabbur, kuifuatilia na uelewe, ni vizuri zaidi. Lakini ni wangapi wanasoma Quran? Bali kuna wengine Waislamu wallahi hawaisomi Qur'an isipokuwa ndani ya sala. Yaani akishamaliza sala, labda sala nyingine, ama eti mkutano amechukua musafu au simu yake anasoma, isipokuwa wachache ambao Mungu amewarehemu, ila wengi la, hasa baada ya kuja hivi, baada ya kuja hizi jawalati, hizi mobile mnaita nyinyi. Nenda hata mvijiwe vijana wetu watizame vijiwe tofauti, unaweza kutana wamekaa watano sita, wallahi kila mmoja amezubalia simu yake, tena wote wamekaa pamoja. Unajua jana ilikuwa sijui, wakati ule ndio sasa hichi kikao cha nini hivi, inachukua muda sana. Na la mwisho kabisa, alhadhru min alasrar fi dhunubi wal maasi. Okopeni sana, okopeni sana ndugu zangu Waislamu, okopeni sana mtu kuendelea katika makosa, hata kama yakiwa ni madogo, hata kama yakiwa ni madogo, usiendelee. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema la kabira, anasema la saghiratan ma'a istimrar, la saghira ma'a istimrar wala kabira ma'a tauba. Anasema hakuna zambi ndogo pindi bado uko na dumu kuitekeleza, kama gisi hakuna zambi kubwa wakati unatubia. Ukitubu tu Mungu anafanya nini? Anafuta. Hata shirki ukitubu kaacha taubatan nasuha, Mungu anafuta. Na hakuna zambi ndogo wakati una dumu nayo, la saghira mastimrar, hakuna zambi ndogo pindi unadumu. Nakumbuka wakati mwalimu anatufunza haya maneno darasani, alitupa mfano akatuambia ni kama vile uamue ujiwekee mwenyewe, ujipangie program kwamba kila nitakapoingia chumbani kwangu nitakuwa naingia tu na kamchanga kamoja, yani barabarani unaogota tu kamchanga kamoja, alafu sehemu kama ni kupembe kule unaenda unakatupia pale. Kila ukiingia tu unatupia kamchanga kamoja pale. Kama kwa mchana mzima utaingia mara 10 ni michanga 15. Nakwambia kila ukiingia tia kamoja, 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 kamoja.
Alafu unaenda kwa utizame baada ya miaka miwili, mtakuwa ni bungapi hivi? Ni beni Sheikh. Ndio mfano wa dhambi ndogo. Kati unakafanya unaona ni kadogo, lakini kadiri unadumu inakuwa ni kubwa. La saghira mastimrar, hakuna dhambi ndogo pindi una nayo. Kumbe haraka sana acha na utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kifo kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili: ima kikukuta katika utiifu wake Allah na unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika wakati uko na muasi Mwenyezi Mungu unakuwa umemaliza vibaya. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Inshallah, acha tusome kitabu. Man yakra ya shabab? Ikra. فين وصلنا؟ معتقد الخوارج في مرتكب الكبير. بسرعة.
بسم الله وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا علم الدين يا رب العالمين.
اللهم آمين.
قال المؤلف رحمه الله: المعتقد المعتزلة في مرتكب الكبائر،
معتقد الخوارج.
المعتقد الخوارج.
الخوارج ما عندك؟ معتقد الخوارج عندك أنت يا رجل؟ تعال. La tataakharu hatta yuakhirakum Allah. Msiwe na tabia kuchelewa chelewa mpaka Mungu anaweza akakuchelewesheni. Kajikuta na siku ya mwisho mmeitwa mwa mwisho. Acheni hiyo tabia. Muwe mbele mbele. Na. Na?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Sallallahu.
قال المؤلف رحمه الله الشيخ إبراهيم بن عامر: المبحث الأول: معتقد الخوارج في مرتكب الكبيرة.
Naam. Naam. Naam.
أولا، حكم مرتكب الكبيرة عندهم في الدنيا.
Naam. Naam. Makhawarij wanasema nini kuhusu huyo? Naam.
يعتقد الخوارج أن مرتكب الكبيرة كافر، وقد أجمعت على ذلك سائر
Naam. Firaqihim.
فرقهم إلا نجدات منهم.
Naam. Leo tunasoma itikadi ya makhawarij kunako murtakabil kabir, kunako Muislamu ambaye atakayeanguka katika makosa makubwa. Makhawarij tulisema utawajua aje? Ni kila Muislamu mwenye tabia ya kumkafirisha Muislamu mwenzake kwa sababu ameanguka katika dhambi kubwa. Na hawa hata Burundi wako wengi. Sifa yao ya kwanza. Sifa ya pili, kila Muislamu mwenye tabia ya kupinga uongozi, yani kiongozi mkuu. Ukisikia Muislamu anasema huyu mufti gani huyu? Basi mwambie ni khawarij. Na wakati mwingine anaenda mbali, huyu rais vitu gani? Mwambie ni khawarij. Katika dini yetu hakuna masuala ya mudhaharat, nyinyi mnaita manifestation haram, la yajuz. Mtume alisema hata mkiona kiongozi anawaonea, fasbiru hatta talqauni ala haud, fanyeni subira hata ikifikia kawaua, acheni awaue, tutakutana mimi na nyinyi kule kwenye haudh ambayo Mungu ametuandalia yale maji ambayo tutakunywa. Lakini la takhruju ala al-aimma, isitokee hata mara moja ukagumka kumpinga kiongozi, huyo ni ukhawarij, wala yajuzu. Kwa hiyo itikadi ya hao makhawarij kunako Muislamu yoyote ambaye aliyotenda dhambi kubwa au kosa kubwa fi dunia, wanasema nini? Sheikh anasema itikadi yao ni kwamba wao hawaendi mbali, wanasema tu kwamba anna murtakabal kabira kafi, kwamba Muislamu yoyote atakayetenda kosa lolote likubwa ni kafiri. Kwa hiyo utawajua khawarij, bwana fulani alibebesha mimba, ni kafiri. Aliiba msikitini sanduku akamkamata, kafiri Sheikh. Yani haendi vya huku wala huku, kosa tu kubwa la kutoa mjini.
Huyo ni khawarij. Naam. Na makundi yao alfiraq mukhtalifa makhawarij ndio msimamo wao, isipokuwa kundi moja ambalo linajulikana kwa jina la An-Najdat, lenyewe alikubaliana na hiyo lugha. Lenyewe linasema kwamba Muislamu akiiba, akizini, akifanya lolote katika dhambi kubwa anakuwa ni fasik, yani ni Muislamu mchafu, bado hajatoka ndani ya Uislamu, bado ni Muislamu. Lakini mengine yote yaliyobaki yukafiruna, anasema kafiri. Yani ukiangalia tu wana kafiri. Na hasa makhawarij idadi kubwa kwenye zama za leo ni vijana, na sijui ni kwa nini hao ndio wamesoma sana. Yaani vijana iko au mashehe au mashehe ndio watakuwa kuni zetu wapi tena, wanasema bila hofu. Astaghfirullah ila vijana ndio. Naam,
قال الأشعري في حكاية مذهبهم: وأجمعوا على أن كل كبيرة كفر إلا النجدات فإنها لا تقول ذلك.
naam, naam. Al-Imam al-Ash'ari alipokuwa anaeleza kuhusu madhehebu hiyo ya makhawarij, annahum ajma'u ala anna kulla kabiratin kufr, kwamba makhawarij kama walikubaliana wote, walikubaliana kwamba kila kosa kubwa, kila dhambi kubwa ni ukafiri. Kwa lugha nyingine, kila atakayetekeleza anakuwa ni kafiri kwa kuwa katekeleza ukafiri. Ndio msimamo wao, isipokuwa ili kundi la Anajdat ambalo ni moja katika makundi ya makhawarij lenyewe alisemi hivyo, alileo msimamo.
النجدات.
Naam,
وقال الملطي: والشراط كلهم يكفرون أصحاب المعاصي.
naam, naam. Na hao makhawarij katika jina lingine ambalo Ahlus Sunna mashehe zetu waliowatangulia wanawaitaga, maana kama nilivyosema khawarij ni hivi na hivi, wengi katika vijana hapo wameshahifadhi. Kwa hiyo kesho ukimwambia mwenzako wewe ni khawarij inaweza kuwa shari. Kwa hiyo mashehe wetu waliotangulia katika majina wao wanaitaga pia wanaitaga ashurat, yani watu wa shari, watu wa kutakia wengine nini? Shari. Kulluhum walivyokuwa yukafiruna ashabul maasi, makhawarij tabia zao, yani ukijulikana tu wewe ni mfanya maasi wewe kafiri, kwa sababu wako na kaida yao, wako na regle yao, wanatembelea sheria yao waliopanga kwamba watu lazima tu muwe ni aina hizi, ima mu'min au kafir, hakuna ya kati na kati, ima uko Muislamu au uko kafiri.
Mbili. Au kafiri. Kafiri.
Kwa hiyo ukiwaambia munafiki, unamwambia wewe unasumbukia nini? Munafiki ni kafiri. Jua hakuna watatu, ima Muislamu au nani kafiri, ndio regle yao wao. Kwa hiyo ukionekana tu umefanya machafu, hawakuweki tena uko ashabu yamin, wanakufukumiza huko kafiri. Ukienda na hii regle kwa hii dunia leo, utamwacha nani? Labda maimamu wa msikiti ndio watasalimika, ni wengine wote utawatupa ng'ambo ya kushoto. Naam,
ومن خالفهم في مذهبهم مع اختلاف أقاويلهم ومذهبهم.
naam, wapo na wengine ambao wanapingana na hizo kauli sawa na madhehebu zao walivyokuwa na ikhtilafu kunako maneno yao wanayoongea, ziko ikhtilafu kati yao. Naam,
ويقول الأسفارانيين في وصف مذهبهم: إنهم يزعمون أن كل من أذنب ذنبا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فهو كافر.
naam, naam. Unasikia jinsi walivyo. Al-Imam Al-Isfraini anawazungumzia akisema kwamba innahum yazumun, wao makhawarij wanadanganya wakisema anna kulla man adhnaba dhanban, yoyote ambaye anayefanya kosa, anayefanya dhambi katika ummati Muhammad Islam, yaani kwa lugha nyingine katika ule umma wa pili tuliotaja ambao tulisema ni kina nani? Waislamu. Kila Muislamu anayefanya dhambi wao wanasema fa huwa kafir, huyo ni kafiri. Yaani kwa lugha nyingine sasa Waislamu wanatakiwa kama malaika kwenye maana yao wao ni hiyo, lakini haiwezekani. Mtume alisema kullu bani adamu khata, kila binadamu ni mkoseaji. Hata maswahaba wako maasumini, hata maswahaba Mungu hajawalinda na hawajaepukika na madhambi, ni binadamu. Hata mitume ni kwa kuwa Mungu ndio aliwalinda. Kama asingewalinda Mungu angeuka makosa. Kwa hiyo wanakuambia Muislamu yoyote atakayetenda kosa, atakayefanya dhambi ni kafiri. Naam.
ويكون في النار خالدا مخلدا إلا النجدات منه.
Naam, tena wao hawaishi tu hapo, maadama ni kafiri na akifa siku ya Kiyama ataingia motoni khalidan mukhallad, ataishi humo milele. Yaani masuala ya kusema kwamba atatoka, kuna utetezi wa shafaa ya mtume hakuna. Wao wanakuambia tu kule nyumba ni mbili, hakuna ya tatu, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, ima uingie peponi au uingie motoni. Kwa hiyo akifa tu anaingia motoni na humo hatoki. Hiyo ndio msimamo wao, isipokuwa wale anajdat, ili kundi katika makundi yao. Naam.
ويعتقد النجدات
Wao wanaitakidi nini ilo anajdat kwa ule ambaye aliyoanguka katika makosa miongoni mwa Waislamu, wanasemaje?
أن الفاسق كافر على معنى كفر النعمة.
Naam. Naam, anajdat wenyewe wanasema sawa, sisi tunakubali kwamba fasik, kwamba Muislamu mchafu alioanguka katika dhambi ni kafiri, lakini sio kafiri kwa ile maana ametoka ndani ya dini.
نعم.
Ni kafiri ala maana kufru an-neema, ni kafiri kwa maana amekufuru neema, kwa sababu Mungu amempa afya, amempa Uislamu na amemkataza usifanye hicho.
كفر النعمة
Kwa hiyo alipokifanya ni kwamba kamkufuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, la kufru akbar, lakini sio kafiri kwamba ametoka ndani ya nini, ndani ya dini.
لا كفر أكبر. نعم.
Kwa hiyo wanajitati kidogo afadhali, wana kauelewa elewa fulani. Naam,
وقيل إنهم لا يكفرون أهل الكبائر منهم ويكفرون من أذنب من غيرهم.
min ghairihi. Naam, kuna kauli nyingine inasema hivyo kwamba annahum la yukafiruna ahla al-kaba'ir minhum, kati yao wao makhawarij, atakayefanya lolote kubwa hawasemi kama ni kafiri, wanalindana. Lakini wengine ambao sio makhawarij, kianguka tu mdhambi kwamba wewe kafiri. Na huyo ndo tabia ya watu kama hao, hawaonagi makosa yao wao, na kati yao wakiyatenda wanastiriana, lakini kwa wengine kafiri ndo walivyo. Naam,
ويجري الخوارج أحكام الكفار على أهل المعاصي في الدنيا.
naam. Matokeo ni aje sasa? Makhawarij wakipatikanika katika nchi, hata hasa katika nchi za Kiarabu wako wengi sana, Malibya kule, Iraki kule wako wengi, Mapakistani huko, mawapi, wamo tu wengi. Tabia zao ni kwamba wale wanaokuwa wameanguka makosa madhambi katika Waislamu, wao hapa duniani wale makhawarij wanawasimamishia hukumu wakisema ya kwamba hawa ni lazima wauawe, hawa ni lazima mali zao tuwanyang'anye, kwa lugha ile kwamba si makafiri, madama ni makafiri wauawe, mali zao tuchukue.
نعم.
Sawa jamani?
نعم.
Naam,
نستمر.
naam,
فيستبيحون دماء وأموال أهل القبلة من أهل الكبائر.
ndio hilo tumesema, huwa wanahalalisha damu za wale ambao ni ahlul kibla, ambao ni Waislamu, kwamba maadamu wameanguka katika makosa ni makafiri, tuwaue na mali zao tuchukue, liitikadihim kufru, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba yale makosa yaliyotendwa na Waislamu tayari wamekuwa ni makafiri. Naam,
يقول الأشعري رحمه الله: وأما السيف فإن الخوارج جميعا تقول به وتراه.
ndio hivyo makhawarij kama wote kwenye swala la panga, ni panga kwa maana kuua. Bwana amefanya kosa, huyo si kafiri, tuue. Kama wote wanasema hivyo na wanaona kwamba ndiyo njia sahihi ya kukosoa.
نعم.
Naam, isipokuwa
إلا أن الإباضية لا ترى اعتقاد الناس بالسيف.
naam, na hapa wengine ndio mtashtuka, maibadhi na wao pia wanachukuliwa ni moja katika makundi ya makhawarij, lakini kwenye hili swala la panga kwamba Muislamu akianguka kwenye dhambi, makhawarij wanasema achinjwe.
يا سلام.
Al-ibadhia la tara dhalik, wao wakubaliani na hilo, kwa hilo wao hapana, ila ni moja katika hayo makundi.
نعم.
Naam,
ولكنهم يرون إزالة أئمة الجور.
aljawr. Naam, lakini pia maibadhi japokuwa wamepinga hilo swala la kuuawa Uislamu lilifanya kosa, ila wanakubaliana kwenye swala la kumuondoa kiongozi ambaye ni mkaidi, ambao sisi tumesema kwenye Al-Sunna wal Jamaa kwamba kiongozi hata akifanya madhambi pindi hajatuamrisha kumwasi Allah, tunafanyaje? Tunamtii. Wa maibadhi wanamwambia hivyo ni vya kwenu. Kiongozi akiwa ni mkaidi, hasikii, haeleweki, maibadhi msimamo lazima Wanakuondoa ndio ile ukhawariji tumesema. Ondoeni huyo. Na kila siku masuala kama hayo yaletaji khairi. Na dalilu alwaqi tunavyopenda kuitoa zaidi, nadhani Walibya wanaielewa kuliko wengine wote kwenye hizi zama zetu. Hakuna watu wanaelewa madhara ya kumuondoa kiongozi kama Walibya. Kwa sasa wanalielewa zaidi. Pengine hata wangesomewa hadithi nyingi wasingevielewa, lakini kwa leo wanaelewa. Ndio maana Mtume alikataza. Maana nchi imekuwa kama ilivyo. Naam.
Sheikh كتب ومنعوهم هنا ومنعوهم نعم أن يكونوا أئمة
Naam. Wamanuhum. Na wanasema kwamba yoyote ambaye kishakuwa ni kiongozi lakini akawa mkaidi, mjeuri, hum yamnaunahu, wanamkatalia na kumzuia au si kiongozi. Utatoka tu. Kwa njia yoyote tumtoe, kama itahitaji panga apigwe panga, kama ni dawa ya panya alishwe kidogo alishwe, lakini almuhimu tu afanye nini? Atoke tu. Naam.
بأي شيء قدروا عليه
Aha, kwa njia yoyote ile mtakayotumia. Mwe muondoeni tu. Muondoeni tu. Jamani, nyie sio maibadhi. Kwa lugha nyingine nyie sio makhawarij. Nyie ni katika ahlusunnati wal jamaa. Ukimuona kiongozi wako amefanya makosa, dini inakwambia kamnasihi, umemnasihi kusikia, wewe kamnasihi, umemnasihi akamnasihi, lakini usemi tunaenda kumtoa, usisubutu. Ukiona wanaenda wenzako waziwie, hauna huyo uwezo, waache waende. Atakayedondoka kule atajuana na Mungu siku ya Kiyama. Mtume ametukataza kabisa, msipingani na viongozi wenu, kwa sababu tabia ya kiongozi wa aina yoyote ukimpinga hata kwambia sawa nakubali. Kiongozi hawezi kufanya hivyo. Ukimpinga atataka atumie nguvu zote ambazo alipewa na Mungu. Kwa hiyo madhara ni makubwa, na damu ya Muislamu ni haramu kuimwaga. Naam.
بالسيف أو بغير السيف.
Aha. Hata mkitumia panga kwa kumuondoa kama huyo sawa, au bighairi saif, au mkatumia njia nyingine yote. Kama utampiga kabali utajua mwenyewe, kama utamgoja barabarani kwa ile gari ukamgonge utajijua, lakini almuhimu tu ufanye nini? Muondoe. Na ndio maana utaona katika nchi kama hizo tulizotaja huwa kuna vurugu vurugu kama hizo. Unasikia waziri mkuu amemlipua, nadhani mnavisikiaga mara nyingi kwa sababu itikadi zao ni hayo, ndio wanafunza. Bwana huyu ondoeni tu. Kama ni kijana kijana atavaa bomu, kama atamtinga barabarani ana. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Naam.
ويقول ابن جوزي: وما زالت الخوارج تخرج على
Naam. Alal umara.
الأمراء.
Na ndo alivyo toka zama za Uthman ibn Affan, ndo alianza makhawarij na ndo alimuua Uthman mpaka leo. Ma zala takhruju ala al-umara, huwa wanatoka kuwapinga viongozi kwa kuwaua, kwa kuwachafua, kwa kuwalani. Kifuata hutuba za makhawarij, kwa anatoa hutuba unaweza ukakimbia. Anaweza akamzungumzia kiongozi wakati mwingine kwa jina, kwa hiyo fulani, tena kiongozi Muislamu si kafiri tu huyo. Ndio maana mkimuona shekhe unaambia shekhe, tutolee ukhawarij hapo. Wapo msikia tu mtu anaanza, kwani hao wafalme wa Saudia si wanasema hivyo eh? Hao wafalme wa Saudia wote si ni wanani? Ukimsikia unaambia shekhe, tutolee ukhawarij. Dini haijatufunza hivyo. Wala hatujasema kwamba kukataza tunawatetea. Hapana. Lakini dini imetukataza kuwachafua viongozi, kuwapinga viongozi. Kama ungeliweza ungeenda kuwanasihi. Hauwezi, waombee dua Mungu afanye nini? Awaongoze. Na ndio maana utaona maaimatul haramain, maimamu wa Makka na Madina, haitoisha khutba isipokuwa atawaombea dua wale wafalme. Lazima. Wala haitoisha sala ya tarawih kwenye kunuti isipokuwa atawaombea dua. Na mmoja miongoni mwa mashekhe wakubwa akiwemo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi anasema, law kana li da'watan mustajaba la da'awtu lil amir lianna idha saluha al-amir saluha ar-ra'iya. Anasema kama mimi ningelijua kwamba nina maombi nikimuomba Mungu atanipokelea, akinipa ofa Mungu omba nikupokelee maombi yako, basi sintoomba kingine, nitamuombea dua njema kiongozi namba moja. Idha saluha al-amir, kwa sababu yule namba moja akiwa sawa na raia wake watakuwa sawa. Na hii mithali Mkirundi imo, iko hadithi Mkirundi inasema umwera uvibukuru ugakwira hose, juu pakiwa pasafi na chini panakuwa pasafi.
Na chini pakiwa pasafi na chini pakiwa pachafu, chini huku maamuma mkiwa wachafu mnapata viongozi wachafu. Sio mimi, ni Mtume ndo alisema kama takunu yuwalla alaikum, ndio Mtume alisema mnapata kiongozi kama nyie. Mkiwa wakaidi mtapata kiongozi mkaidi, mkiwa wazembe mtapata mzembe, mkiwa wezi mtapata kiongozi mwizi mzuri, kwa sababu hatoki mbinguni, anatoka kati yenu. Naeleweka eh? Zama za Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, yuko tabiina mmoja alimlaumu Ali, akamwambia wewe kiongozi gani wewe? Miaka zaidi ya 4, miaka tumekalia vita tukupigana huko, wewe na Muawiya kupigana, maswahaba wanakufa, matabiina wanakufa, yaani Uislamu vurugu vurugu, kwa nini? Lakini zama za Abubakari hapa kwa vurugu dhaifu. Zama za Umar ndo kabisa watu wote walikuwa watiifu. Zama za Uthmani hapa kwa vurugu mpaka sasa alijifia. Lakini wewe utawala wako toka umetawala mpaka leo ni vita, vurugu, Waislamu hatupatani na nini. Ali alimtizama akaambia, sikia nikwambie, hao uliowataja hao Abubakar na Umar na Uthman, si walikuwa viongozi zama zao, raia wao ambao hao viongozi waliwatawalia raia wao ndo sisi, yani mimi Ali na mfano wangu. Alafu huyu utawala wangu uko na laumu ambaye ndio kiongozi, raia wenyewe wako ndo nyie mlivyo nyie. Kwa hiyo wale kama walifaulu, raia wao ndo sisi. Kwenye utawala wangu raia wangu mimi nawatawalia ndo nyie. Ni maneno mazima sana kwa yule mwenye kuelewa. Kwa hiyo mkitaka juu pawe sawa, badilikeni. Na Mungu alisema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, siku mtabadilika mtapata wazuri. Alafu iko hadithi Mtume anasema la yati zaman illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, haziji zama, yani akikusudia utawala madaraka, isipokuwa zinazokuja baada ya hapo ni mbaya kuliko hizi zilizokuwa. Mtaenda hivyo mpaka siku mtakutana na Mola wenu. Maana kuna wengine mnajidanganya kwamba bana hivi hali ni ngumu, acha huyu tumtoe labda tuta mlihenda. Mtaenda hivyo.
La ra'ya liman la yuta.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ndio maana inabidi wakati mwingine mkiona Mungu tuongoze, Mungu tulindie viongozi wetu, Mungu tulindie nchi yetu, waombeni dua wallahi. Asiji mtu akawagumua mkagumuka, asiji mtu akawadanganya Uislamu mkakubali. Uislamu haukubali kabisa swala la kupinga uongozi abadan. Naam,
ولهم مذاهب مختلفة.
naam, bila shaka. Na makhawarij wako ni makundi tofauti. Naam,
وكان أصحاب نافع بن الأزرق يقولون: نحن مشركون ما
naam, madumna.
دمنا في دار الشرك،
Naam, walikuwa wanajisemea nahnu mushrikun, sisi ni washirikina pindi ambapo tutakuwa bado tuko katika mji ambao panafanyika shirki. Yaani wao wanakuonyesha kwamba haiwezekani uwe Muislamu alafu unaishi katika mji ambao pakuweko nini? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa muda wote utakuwa unaishi kule na wewe ni mmoja wao. Hao ndio makhawarij hao. Naam.
فإذا خرجنا فنحن مسلمون.
Basi tukihama tukaenda sehemu nyingine, hapo ndio tunakuwa tuko Waislamu. Lakini tukibaki tu pale. Kwa hiyo kwa wao hijra ni muhimu sana. Huko sehemu ambapo unajua pa toka. Naam.
ومخالفون في المذاهب مشركون،
Naam, endelea.
ومرتكب الكبائر مشركون،
Kwao ni hivyo. Murtakibul kabair indahum mushrikun. Wao wanachukua kwamba yoyote anayefanya madhambi au makosa makubwa wanamchukulia ni kama mshirikina. Walqaiduna
والقاعدون عن
an muwafaqatina
الموافقتنا في القتال كفرة.
kafara. Naam, na yoyote ambaye atashindwa kushirikiana na wao kunakokwenda kupigana vita, alqaidun, wao makhawarij wameenda kupigana, alafu ukaona misendi tangia hapo jamaa misimamo yao eleweki, kama ukwenda kusaidizana nao wenyewe wanakuambia na wewe ni kafiri. Kwa hiyo sio ajabu wakirejea Pia watakukosoa vizuri, na kukosoa ni kukuchinja tu, kuna lingine. Naam.
وأباح هؤلاء قتل النساء والصبيان من المسلمين.
Makhawarij ni hivyo, tofauti vile tulisoma. Hum yubihun katla nisai wasubyan. Makhawarij wanakuambia hata kwenye vita wakiwemo wanawake ni kuua, wakiwemo watoto wadogo ni kupitua. Hawana huruma. Na ndio maana utaona hata anapokuwa ameamua kujilipua, kama ni sokoni hatizami, kama ni ndani ya gari hatizami, kwa sababu itikadi yao ni hiyo, wewe pitua tu. Wanakuambia kullu wahidi yub'athu ala niyyatihi, ndio hadithi huwa wanaitumia kwamba kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa sawa na nia yake. Kwa kama alikufa ni bahati mbaya, sio problem, wewe pitua tu. Mwingine watafufuliwa kwa nia zao. Naam.
وحكموا عليهم بالشرك.
Naam, na wakasema kwamba hao wanawake hao watoto ni makafiri, na sio tu hivyo bali ni washirikina. Naam. Wayaqulu Sheikh al-Islam, turudi huku kwetu ambapo kwa sawa, rahmatullah alayhi, anasema nini?
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية: أول البدع ظهورا في الإسلام وأظهرها ذما للسنة والآثار بدعة
Bidatu al-haruriyya al-mariqa.
الحرورية المارقة.
Naam, al-haruriyya al-mariqa. Naam. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba bida ya kwanza ambayo iliyodhihirika katika Uislamu ambayo walidhihirisha kunako watu wa Sunna na kunako watu wa athar ni bida ambayo ilipatikanika katika mji wa Iraq katika sehemu inaitwa Harura. Kwa hiyo wale walioifanya bida hiyo ndio wakaitwa Al-Haruriya, kwa sababu ilifanyika katika kijiji kinaitwa Harura. Ndio bida ya kwanza iliyotokea, maanake kukafirisha viongozi, kukafirisha maswahaba kwenye zama hizo. Naam,
ولهم خاصتان مشهورتان فارقوا بهما جماعة المسلمين وأئمتهم.
jamaatul muslimin wa ibatihim. Naam, na wako na mambo yao mawili ambayo walitofautiana kabisa na kundi la Waislamu na kundi la Ahlusunnati wal Jamaa na viongozi wao. Ahaduma,
أحدهما خروجهم عن السنة وجعله ما ليس بالسيئة سيئة
naam, la kwanza ambalo makhawarij walikosea, utakapokuwa unasoma vitabu vyao, khurujuhum ani sunna, makhawarij huwa hawaifati sunna vilivyo. Moja ni hilo tumelisema, Mtume ametuhusia kwamba mtakapojaribiwa na Allah, mitihani yake Mwenyezi Mungu, mkawa na viongozi ambao ni wachafu, pengine hata wasali, pengine hata ni wauaji. Kuna wakati anatokea kiongozi wenu unakutana ni muuaji, kama alivyokuwa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye aliwachinja mpaka maswahaba. Kwa wale waliosoma historia wanaelewa. Lakini pamoja na hivyo alikuwa anakuja kuhutubu msikitini na anasalisha na mna maswahaba akiwemo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na anatii na ni maswahaba. Na huyu mbona anaua watu, huyu kiongozi mbona muuaji? Lakini maswahaba wanasema Mtume alisema mkiwapata wa hivyo haki yake kwetu si ni kumtii, ya kwetu kwake Mungu atatulipa. Sasa kuna wengine haikubali, siwezi, huyu siwezi kukubali, wewe unakuwa ni khawarij. Kwa hiyo makhawarij wamekhalifu sunna, sababu wao kama tulivyosema, kiongozi ambaye yuko na jau kaidi, hayuko kwenye nini, wao wanasema tunafanya nini? Tunamuondoa, wakati sunna imetuonyesha tunafanya nini? Tunasubiri. Hilo ni la kwanza. Naam, la pili,
أو ما ليس بحسنة حسنة.
naam. Alafu katika hilo hilo la kwanza ni kwamba wao kile ambacho ni kosa wao hawaoni kama ni kosa, na kile ambacho sisi tunaona kwamba ni ndio sahihi wao wanaona kwamba sio sahihi. Kama ile ambalo sisi tunaona kwamba kiongozi hata akiwa mkaidi tunatakiwa tufanye nini? Tufanye subira. Wao wanasema acheni upuuzi, Uislamu hauwezi kuwa hivyo. Wao hawaoni kama ni sahihi. Na kile ambacho sisi tunaona nyie kutoka kumpiga kiongozi ni kosa, wao wanakuambia sio kosa, kwa sababu duniani tunatakiwa tuwe ni Waislamu na wakafiri. Maadamu ameshaenda kinyume na sheria ya Mungu, huyu sio tena Muislamu, huyu ni kafiri. Ndio walivyo. Naam.
الثاني في الخوارج وأهل البدع إنهم يكفرون بالذنوب والسيئات
Naam. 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 Naam.
Wayataratabu ala takfirihim bidhunubi.
ويترتب على تكفيرهم بذنوب استحلال دماء المسلمين وأموالهم، وأن دار الإسلام دار حرب ودارهم هي دار الإيمان.
Naam. Harbin hiya darul. Naam, la pili ni hilo linahusu makhawarij na watu wa bid'a umuman. Watu wa bid'a en general na makhawarij, innahum yukaffiruna bidhunubi wasayiat, wanawakufurisha watu wanapokuwa wanafanya madhambi yawe makubwa au yawe madogo, wao wanakutoa ndani ya dini. Na wanaenda mbali, wanasema kwamba unapokuwa umeshakufurishwa hivyo, wao wanakuonesha kwamba damu yako kuimwaga ni halali na mali yako kuchukuliwa pia ni halali, na wakidai kwamba zile nchi ambazo sisi tunasema ni nchi za Kiislamu, kwa wao wanasema ni daru harbi, ni nchi ambazo zinatakiwa zipigwe vita.
نعم.
Na ndio hali yenyewe iko hata leo. Unaweza kukutana Saudia kama Saudia, tutaitolea mifano sana kwa sababu ndio daru tauhid, hata kama wengi hawapendi. Unaweza kukutana wanao fikra za kuipiga Saudia, kuvuruga usalama wa Saudia, ni wale ambao wanasali, sio Mayahudi. Siku za nyuma, kabla ya miaka miwili, sijui kama mlikuwa mnafuata habari, Wahuthi wa Yemen waliwahi kupiga maroketi, malengo yanayopiga Maka, na Wahuthi ni Mashia, ni Marawafid, wanapiga roketi Maka. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanaulinda mji wake, jeshi likaweza kutokana na silaha ambazo wanazo za kulinda anga, wakawa kidogo wamezipangua. Kwa hiyo mara nyingi utakuta ni hao wanaona kwamba kwani ile si nchi ya kikafiri ile? Ni kweli kuna Alkaaba, kuna kaburi ya Mtume, lakini ule utawala ni utawala wa kikafiri, yani daru harbi, tukaipige vita. Alafu zile za kwao ndio wanaona kwamba ni darul iman. Yaani ukitaka usalama nenda kaishi Iran, nenda kaishi Lebanon. Ndio nakuonyesha hivyo, ndio misimamo yao. Kwa hiyo inabidi vijana muwe makini, mtizame nani mtaenda kuchukua elimu. Inna hadha alilmu dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum.
فانظروا عما تأخذونه
Haya mawaiza, haya madarsa, hizi khutba ndio dini. Kwa hiyo kuweni makini nani na nani mnastahiki kwenda kufanya nini, kuchota kwao. Kinyume na hivyo, unaweza kujikuta siku moja na huko katika pori la Kongo huko na noa vya kunoa eti unataka kugomboa Uislamu. Unakufa bado malakul maut hajachukua nafsi, tayari unakuwa umeshakufa. Kwa hiyo msiingie katika hayo, mnaweza kuwa makhawarij. Naam, malizia ya mwisho.
وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن استباحة الخوارج لدماء المسلمين قبل وقوعه.
Naam, kabla ukoe haya wanayofanya leo makhawarij, akhbarana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitufahamisha haya kwamba litakuja kundi ambalo litakuwa ni katika Uislamu na jinasibu kama ni Waislamu, ambalo litahalalisha kumwaga damu ya Waislamu. Mtume aliyataja istibahatu dima, aliyataja hayo kabla hata hiyo khawariji haujao.
نعم.
Fakana min alamati nubuwati, na hiyo ikawa ni moja miongoni mwa alama za utume wake wa kweli, kwa sababu yalitokea kama jinsi aliyo yabashiria Mtume kwenye hii hadithi ambayo iko Sahih Muslim yani Said al-Khudri, Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fi Dhi Khuwaisara.
نعم. صلى الله عليه وسلم. رضي الله عنه.
Nadhani tulimzungumzia huyu yule bwana ambapo Mtume katika moja miongoni mwa vita Waislamu wameshashinda, wamepata ngawira, Mtume yuko anagawa ngawira, ghanaim, anagawia maswahaba. Huyu bwana akasimama bila aibu, anamwambia Mtume, ya Muhammad i'dil, we Muhammad, tena mwite hata ya Rasulullah, we Muhammad, fanya uadilifu, fanya uadilifu katika haya masuala. Uko unagawa vibaya, wamoja unawapendelea unawapa vingi, wengine unawapa vidogo, fanya uadilifu. Mtume akamtizama akamwambia, waihak, katika riwaya wailak, kwamba umeangamia wewe. Waman ya'dil fa in lam adil, Mtume akamwambia, nani mwingine atakuja kufanya uadilifu kama mimi Muhammad sikufanya uadilifu? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, maana alikuwa hana mchezo.
رضي الله عنه.
Akamwambia, ya Rasulullah, da'ani adribu unuqa fa innahu munafiq, Mtume niache nimkate kichwa huyu jamaa, huyu ni mnafiki huyu. Mtume akamwambia, hapana, usimkate kichwa. Kisha akajibu haya maneno ambayo yako kwenye hadithi. Mtume akasema, inna min dhi'i hadha, Akibwashiria huyo Dhul Khuwaisira, hakika katika uti wa mgongo wa huyu, mtu anasema huyu katika uti wake wa mgongo, qauman, patatoka imo kizazi, yaqrauna alquran, watakuwa wanasoma Quran, kwa lugha nyingine ni Uislamu. La yujawizu hanajirahum, lakini kisomo chao hicho hakipandi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakizidi hata mashingo yao. Yaktuluna ahla alislam, na watakuwa na tabia ya kuwaua Waislamu, ndio hayo wanayofanya leo. Wayadauna ahlul awthan, na la ajabu watajihusisha na kujihimiza kuwaua Waislamu. Wayadaun ay yatrukun, na wataacha kuwaua wale wanaoabudu masanamu. Sasa nenda ukatizame hata leo hawa tunaita marawafid, nyewe mnaoita mashia, hautakutanaga Shia wallahi nakuwapia, hautakutanaga Shia anaenda kumlingania Mkristo au Myahudi, hautabionaga hata siku hii. Eti anaenda kumlingania, sijui wamefanya kama ile Semerera, wanalingania wale waje katika abada, lakini wanalinganiaga kina nani? Nyinyi. Nyinyi nakwambia wewe huko huko hapana, huko umepotea mzee. Ahlul Bait njoo huku. Na ndio gisi hata kwenye vita zao ni hivyo, wanapiga Waislamu, wanaacha wale ambao ni ahlul awthan, ambao ni watu wa masanaa. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Mungu akitujalia wiki ijayo tutaendelea hapa tulipofikia inshallah. Acha tutoe azana alafu maswali yawe madogo sana, maana jana tulipata muda wa kutosha kuulizana maswali. Naam, nani anaanza?
Kati ya makundi mawili tofauti.
Makundi mawili nakusudia Wakristo na Waislamu.
Ndio.
Je, kuna umuhimu gani kati ya majadiliano hiwar kati ya Waislamu na hawa ambao sio Waislamu? Umuhimu upo, ni moja katika amri Mwenyezi Mungu alituamrisha, bali ni moja miongoni mwa sababu ya umma huyu Mungu kuusifu kwamba ni umma bora, aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, nyinyi ni umma bora uliochaguliwa katika wengi miongoni mwa watu, yani katika zile zilizotangulia, kwa sababu mna sifa ya kuamrishana mema, yani kuamrishana kati ya ummati Muhammad ambao ndio wale wote tulisema, kuwatoa kule kuwaleta katika haki, na mnakatazana pia maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muhimu upo, na wako wengi wameupata Uislamu kupitia hizo njia, kupitia hizo njia wapo wengi sana. Na ndio maana ukiweza nawe kafanya.
Kundi lingine mfano kama Shia au
La, wale sio wenzetu, wale sio wenzetu.
hawahitaji nasaha yoyote
Na sasa zinatoka ni nyingi sana, lakini unadhani wako tayari?
kufanya majadiliano nao, kukaa nao ili mwonyeshe.
Kwani unadhani hawajui? Kwa nini wanachuoni wa kwetu nyumbani hapa hawafanyi majadiliano na mashia? Nadhani ndio malengo na kusudia, kama kuna umuhimu wa kuwarudisha huko. Sababu ziko nyingi, lakini moja miongoni mwa kubwa ni kwamba wengi miongoni mwao sio wasomi, na mara nyingi ukifanya munakasha na mtu ambaye sio msomi, kumwelekeza sio vyepesi, kwa sababu anakuja mwakili yake amejipanga, anakuja kupinga, haji kujenga hoja uelewe, yeye anakuja mimi nakuja kupinga. Kwa hiyo nao useme nini hautaweza. Lakini ukifanya munakasha na mtu ambaye ni msomi, mara nyingi unaweza ukafaulu. Na hayo ni maneno ya Imam Shafi, alisema hivyo. Ndio maana wengi miongoni mwa masheikh zetu nao waliotutangulia kwenye uwanja wa dawa mara nyingi wakufanya hivi, kwa sababu tunaishi katika mji tunajuana, wasomi miongoni mwao mle ni nani na nani. Ndio maana wengi hawaendi. Naam, so, hakuna hata mmoja kama nilivyosema, maana ndio walitutangulia kwenye uwanja. Sasa hautakuwa huko shekhe au msomi wa dini eti ukafanya munakasha na maamumu wa kule, bali penye tumefikia leo tutakuwa tunatuma vijana wetu, wakituhitaji sisi tunatuma vijana wetu, wewe nenda. Sasa tunajua hata kwa hao hawataweza kuwashinda. Naam, ndio sababu hiyo.
Swali la pili.
Naam, la mwisho hili, maana naona kuna wengine.
Vipi imamu ambaye anasalisha amehifadhi Qur'an lakini hakuna kitu chochote ambacho anakijua kingine kuhusu labda sheria za sala nini kitu kama hicho. Anajua Qur'ani tu.
Vipi hukumu ya imamu anayesalisha watu amehifadhi Qur'an lakini hajui fiqhu swala, mafunzo mengine ya sala hajui? Nikisahau nitafanyaje? Ni wakati gani nitasujudu kabla ya kutoa salamu?
Ni wakati gani nitasujudu kabla ya salamu? Nguzo ya sala ni ipi? Suna ya sala ni ya wapi? Mustahabati ya sala ni ya wapi? Nikisahau nguzo nafanya nini? Nikisahau suna katika sala nafanya aje? Kama haujui hayo, hata umehifadhi Qur'ani, rudi nyuma usali maamuma. Rudi nyuma usali maamuma. Kwa sababu hapa ni pazito. Usione kila mtu anaparamia, anatupeleka, anatuinua, anatuinamisha. Hapa ni pazito sana. Kuna kitu unaweza ukasahau kwa kutoka umeharibisha sala za watu wote. Alafu na kwa kuwa haujui ukashindwa kuwaambia. Mkamaliza mkaongeza na suna suna zenu za baadia, kumbe ile sala haipo. Alafu mkasambaa. Alafu siku ya kiyama wanakudaka kwenye koromeo walipe ile sala. Sio mepesi. Ndio maana kama hajui mlango wa sala vilivyo, hapa usisubutu. Waache wajuzi wapite. Naam. Uliza tu hata kama una hicho.
Inibainishwa ni kitu gani si Waislamu tutakachoanza kukosa katika swala?
Wala sikusikii.
Inibainishwa ni kitu gani si Waislamu tutakachoanza kukosa katika swala?
Tutakacho?
Anza kukosa katika sala.
Sijaelewa swali lake. Nani ameelewa nifasirie? Nani ameelewa swali lake? Sijalielewa. Kilibainishwa sisi Waislamu kitu gani
Tutaanza kukosa msala.
tutaanza kukosa.
Ndio.
Kukosa aje sasa? Maana malengo tunakuja kusali tu tusikosi. Sasa kukosa aje tena?
Namaanisha ipi amali?
Na? Au unakusudia ni kitu gani kitaharibu sala? Kukosa unakusudia nini?
Amali tutakosa msala, tutaanza kukosa msala.
Wala sielewi. Wape wengine utaniuliza nje, tuko wawili. Labda nitakuelewa.
Ni nini maana ya insani?
Na
Ni nini maana ya insani?
ihsan, kutenda wema, ndio ihsan tafsiri yake. Twende huko, maana huko leo unaona hakuna. Ndio maana umeinuka. Kafanya nini? Kuna uchafu. Kuna najisi.
Saje kwa imamu kama amesalisha afu akakumbuka kwamba ndani
Hana udhu. Amevaa nguo yenyewe ina udhu.
boka, sema basi boka basi, sasa niseme boka.
Hiyo hiyo.
Je, anaweza akaivua ile boka,
Nimevaa kaleso sio tayib. Okope Mwenyezi Mungu. Wewe uliza alafu ujibiwe.
akaivua
Imamu uko rasalisha. Alafu nakumbuka kaleso yangu haiko sawa. Ndio anauliza kijana nafanya aje hapo kwenye sala. Na huku nyuma kuna watu. Unatoka. Unatoka huyu hapa anasogea.
kivua.
Toka wewe. Kwa sababu kathratul harakati fi salati tubtilu sala. Umesikia jibu? Kathratul harakati fi sala tubtilu as-sala. Harakati nyingi ndani ya swala, movement mnaita nyingi. Zikiwa nyingi zikazidi, ile sala inaharibika. Kwa hiyo auoni katika kuvua utazipiga nyingi tu sana. Kwa hiyo utaharibu sala za watu. Na isitoshi wewe ni imam, innama ju'ila al-imamu li utamma bi. Kawekwa hapa ili wakamilishie. Ukiharibu wewe hapo umeharibu za wengine. Kumbe ili usiziharibu chomoka tu. Tena kuchomoka vizuri unasimama, yaani unasimama kulia. Unatoka huku ulikuwa huko hivi, alafu unasimama hivi. Unamwashiria mwenye yuko hapa apite. So utoke tu kama mwizi ufuko unaenda. Unamwashiria mwenye yuko hapa. Alafu unakwenda. Na kuna wakati yanatokea sio nguo ya ndani. Kuna wakati unasalisha pengine na kutokea unafusa hewa inatoka. Mshuzi mnaita nyinyi. Au unakumbuka umesali hauna uzu. Usikauke eti kuna aibu. Chomoka wewe. Isipokuwa sehemu moja ndio dini imekuruhusu watakusubiri. Kama ukitengukwa udhu uko unatoa khutba. Ukiwa unatoa khutba kuna wakati inatokea unatoa khutba alafu unatengukwa udhu. Dini na kuruhusu utaendelea na khutba yako mpaka mwisho. Mpaka mwisho na dua utaomba. Kwa sababu khutba sio sala. Na udhu ni sharti katika shuruti za sala.
Alafu baada ya dua ndio naambia msikii sala na kuja, unaenda kutawaza. Ndio atakusubiri sasa, unaenda kutawaza, ukimaliza unakuja unakimu sala afu unasali. Kifanya herere wakakimu na huko unateremka na una uzu. Utajikuta umetoa hutuba alafu umechelewa Ijumaa. Maana anaweza kapita mtu hapa akaripua zile rakaa mbili utamaliza kutawaza. Kwa hiyo nawaambia msubiri, unatoka ndio unachukua uzu afu ndio unasalisha. Inajuzu.
Naam, la mwisho, inajuzu kusali salatul istikhara ushamchukua mchumba, maana usha sasa na watu unamchukua unakumbuka salatu.
Naam. Ulishaoa, sio ulishamchukua mchumba, mchumba achukuliwi. Umekuwa mkongomani kaka. Maana kule kwa Wajoma ndo kuna predot. Akishatoa tu mahari au kishika uchumba yeye ananyanyua mzigo na la yajuzu kwenye dini yetu haijuzu. Kwa hiyo ukishaoa inajuzu kufanya istikhara. Inajuzu. Inajuzu. Si vibaya kama ukuifanya kabla. Inajuzu kufanya. Kwa sababu istikhara baki tu majibu. Kwanza ni ibada. Na hilo ndio wengi huwa mnaghafilika. Hata dua unapoomba dua, baki kwanza majibu na usubiri Mungu akujibie. Kuomba kwako tu unapata thawabu. Kwa nini usiombe? Kwa hiyo hata kama Mungu akujibia lakini umepata nini? Thawabu. Kwa hiyo istikhara ni ibada. Naam.
Na mimi swali mbili.
Twende mbio.
Swali la kwanza la kuhusiana na riba.
La, Mungu atulinde.
Nimemkopa
Naam.
mtu pesa milioni 1.
Ndio.
Sijamuomba nizidishie. Kenda kufanya shughuli zake huko kafanikisha, kaniletea milioni 1 na soda ya 50,000 na haki ya kuichukua.
Yeye ndo akasema soda hii.
Ndiyo.
Kabla sijajibu mimi ile soda wewe umeelewa maana yake nini?
Riba.
Ndio umeelewa wewe hivyo. Kama umeelewa hivyo iache.
Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Hicho ni kitu anaitaga katika dini alwara. Yaani tarku shay'un mubah khawfan min alwuqu' fi almuharramat. Unaacha kitu ambacho asili yake ni ruhusa kwa kuhofia usiingie katika nini? Katika makosa. Lakini ikiwa ni mwenzako amezipewa, kama kijana wangu pale alimkopa hiyo milioni 1, jamaa akaja akampa milioni 1, akamwambia na soda hii 50,000. Yeye anaweza kwa kuelewa ile soda ni manswana alakum maarufa ne bakafi, yeye kaelewa hivyo.
Naam.
Mtume amesema atakayekutendeeni wema mlipeni. Yeye akajua bwana huyu analipa jua wema wa kumkopa, sio ile riba. Yeye atakula. Lakini wewe juli hofu yako ni riba hii, kaka acha, unalupona hivyo. La pili,
La pili, kuweka Muislamu kuweka pesa kwenye benki za makafiri na hali ya kuwa anahofia kama zile pesa zitatumika katika njia ambayo sio nzuri.
naam, ndio maana tunasema nendeni kwenye KCB Bank.
Je, ni ruhusa kuweka?
Kila Muislamu ambaye ana konti pale pako kismu ya Sahal Bank. Sahal Bank. Ukijiandikisha mwele kismu, pesa yako haiendi njia isipokuwa ya dini.
Naam.
Hapo utapata. Lakini ukiwa katika nchi ambayo hakuna hiyo kismu, hakuna hiyo branch, usiweke hela ndani au mtungi au chini ya mto. Zipeleke huko huko, kwa sababu ndio tayari imeshakuwa ni dharura kwa kuzilinda. Lakini maadama kwa leo ipo, pelekeni mkaweke kwenye kismu hiyo ya Sahal Bank. Katika taarifa nilikuwa nazo nasikia kwamba na CRDB wataiweka hiyo. Ikiwekwa na CRDB, kwa wale wanaweka CRDB, unaenda pia unajaza form pale, amisheni pesa yangu iende kwenye kismu ya Sahal Bank. Yaani hata mtu akija kuomba mikopo, wale wanaombaga wale, ataipewa kwa shuruti za dini, inakuwa inajuzu. Lakini zingine zingine la
Nilikuwa nauliza hapo KCB.
imefani.
Kuna mfumo wa KCB wanakukopa, sijui kama uko sahihi. Yaani hawakupi pesa. Wanakuuliza unachokitaka kufanya kupitia ile pesa, afu unanunua kile kitu wanakupa tofauti na bei ya kawaida kwenye maduka.
Ndio. Si wamekununulia wao.
Sasa ni sawa? Ni sawa?
Ni sawa, inajuzu. Inajuzu. Wao ndio wamekununulia. Wao wanaambia mimi nataka nyumba, nipeni hela nikanini nyumba. Hawakupi hela. Wao wanaenda kununulia ile nyumba, wao ndio wanainunua kwa pesa zao. Alafu watakuuzia wewe. Inajuzu. Ndio kizuri cha dini hicho.
Na maswali mawili na mimi.
Naam. Jamani. Kwa nini usichukue moja? Haya twende.
Swali la kwanza ni kwenye mlango wa darasa tulikuwa tunasoma.
Makhawarija.
Kule mwanzo tumesikia katika Ahli Sunna wameikhtilafiana kunako mtu anafanya kabair.
Naam.
Wamoja wamemuita kafiri kama gisi Allah alisema wala tumsiku kama gisi ile hadithi ilikuja Ya anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam msirejee katika ukafiri.
La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dhukum rikaba ba'd, msirejei baada yangu katika ukafiri mkakatana mashingo.
Naam. Naam. Naam.
Ukafiri ni kitendo, sio kutoka ndani ya dini. Tulishasoma hapa tukasomeshana kwamba kila kosa alusuna, kila kosa tunaita ni kufuru. Kosa ndio inaitwa kufuru, sio mtu. Naam, la pili.
Naam, swali langu la pili naulizia kunako mlango wa sala. Mathalan tuko kwenye sijida. Alafu ikatokea imamu
Akatengukwa na uso
au amefishwa katika ile hali.
hapo, utajuaje? Hilo hilo nalijibu.
Aha.
Ngoja sasa tuchukue hilo la kwako umetaka wewe. Mko kwenye sijida, imamu kafa, wewe unajua aje na uko kusijida?
Aha, ndio sasa
Aona wewe unachungulia.
ndio nilikuwa nataka kujua sasa itakuwa maana raka rukui sijida itakuwa ndefu.
Itakuwa aje?
Sasa tutabainikiwa aje kama
Wallahi hii dini ni ya Mungu. Hii dini ni ya Mungu. Ile likitokea hilo, Allah subhanahu wa ta'ala ana njia nyingi za kuiokoa hiyo sala. Anaweza kaingia mtu amechelewa. Anaweza kaingia mtu amechelewa na wai akaona imamu huku tayari amelala pembeni. Ima atasema au atakuja kuiokoa sala. Lakini sala haiwezi kusimama. Alipigwa kisu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na Abu Lu'lu al-Majusi, yuko anawasalisha Waislamu.
radhiallahu
Abu Lu'lu akatokea mlango wa mbele kama huko, na alikuwa yuko na kisu ambacho kiko na ncha mbili, yani mpini wa kisu uko katikati. Nadhani bibisu mliwahi kuviona. Umar yuko anasalisha, na walivyokuwa wanasalisha wao sio kama sisi. Yani yeye anasalisha anatizama makani sujud, na yuko mutawadhi kabisa, mnyenyekevu sawa sawa. Kwa hiyo hajamuona vizuri. Huyo alipomfikia Umar alichokifanya, alimchoma kisu hapo, akamchana tumbo, akamchoma na huko. Umar anainua macho ndio anamuona. Neno lilimtoka mkinywa, alisema tu qatalani Ghulam ibn al-Mughira, kisha akaanguka na damu zinamwagika. Huyu akaona harudii nyuma, akatafuta njia hapa, na katika kuitafuta njia hapa anaenda anachoma wengine. Siku ile walikufa wanane, wa mwisho mwisho kule, maana watu wanazidiana nini, hapana nguvu, unyenyekevu kwenye ibada. Kuna baadhi walishindwa kuendelea tena na sala, wakafungua sala wakamkimbiza, anakimbia, wako nyuma yake. Tayari Umar amedondoka. Katika hawa waliopona hapa, yuko mwenye alisogea akasalisha ile sala. Tizama hiyo hali, damu zinamwagika, kiongozi wa Uislamu kalala, lakini kwa sababu walikuwa wanajua umuhimu wa sala, yuko mwenye alipiga tambo akaendeleza ile sala, ingawa hakurepeza. Yule alipomkimbiza akahisi kwamba hapa mimi la mafarra, Madina yenyewe ndogo, mimi nakimbilia wapi? Akaona nitauawa, akachukua kile kile kisu chake akachomeka hapa, akakata koromeo, akawa amejiua. Kwa hiyo baada ya sala wakamnyanyua Umar wakampeleka nyumbani, lakini tayari utumbo tumbo ulichanika. Walikuwa na njia wanayopima kama mtu akitibiwa anaweza akapona. Walipomfikisha nyumbani hali ngumu, wakamletea halib, maziwa ya nini, ya maji, akawa amekunywa. Alipokunywa yakatokea pale, kwa hiyo akajua tu moja kwa moja utumbo tumbo umechanika. Aliuliza maswali mawili. Swali la kwanza aliuliza, hal akmaltum tilka sala, pamoja na yote yaliyotokea, ile sala mliikamilisha? Tazama watu walivyokuwa na uchamungu. Ile sala mliikamilisha? Wakajibu ndiyo, tulikamilisha ya Amira almu'minin. Akauliza swali la pili, alladhi qatalani hal huwa muslim am kafir, huyu ambaye ametaka kuniua au ananiua ni Muislamu au ni kafiri? Akamwambia ni kafiri. Jua alikuwa katika dini ya Majusi wanaoabudu moto, kafiri. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Umar, akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kabla hili tokeo, kana Umar yadu kathira ma kana yadu Allahumma arzuqni shahada fi baladi rasulillah. Alikuwa anaiomba hiyo dua sana, Mungu na kuomba uniruzuku shahada, nife niko shahidi katika nchi ya Mtume Madina. Mpaka wengine maswahaba wanamuuliza ya Umar, yani unatamani makafiri waje watu watakee humu ili ufe huko shahidi? Yeye anasema Mwenyezi Mungu anajua njia gani anampa mja wake nini shahada. Na unasikia kauawa na kafiri.
Alafu kawa yuko ndani ya nini? Ya sala. Kisha baada ya hapo ndio akamtuma Abdullah ibn Umar kijana wake, nenda kwa mama, akimaanisha Aisha radhiallahu anha, uniombee kama nitafishwa basi nizikwe karibu ya rafiki zangu wawili, yani Abu Bakri Siddiq na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Akaenda kumuombea kule. Umar yuko mahali ngumu, alikuwa siku kama mbili au kama tatu, riwaya inasema siku mbili au kama tatu. Akaja na majibu akasema, mama amesema hivi, ile sehemu wamezikwa ni ndogo, ilikuwa imebakia sehemu ya kuweza kuzika tu mtu huyu, na alikuwa amejiandalia kama yeye akifishwa, juu kwa hujra yake chumba chake aziko yeye, lakini maadama wewe umeomba, kama kadari ya Allah itakutangulia ukafa, amekuridhia uzikwe pale. Kisha ndo akamuomba Umar radhiyallahu anha, wakamwambia ya amira almu'minin, tuusie nani atakuwa kiongozi baada ya, tuusie atakayekuwa kiongozi baada ya. Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa Mtume.
Amin.
Wallahi walikuwa na dini, wallahi walikuwa na ucha Mungu, sio kama sisi. Umar akasema, ikiwa kama nitaacha kuhusia nani atakuwa baada yangu, yuko mbora kuliko mimi aliyeacha kuhusia nani atakuwa baada yangu. Sijui kama hii lugha mnanielewa. Ikiwa kama nitaacha kuhusia nani awe kiongozi baada yangu, yuko mbora zaidi yangu aliacha kuhusia nani atakuwa baada yake, akikusudia mtume wetu Muhammad Kwa maana mtume hakusema kwamba Abubakar ndio baada yangu, na mtume ni bora zaidi ya Umar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha akasema la pili, na ikiwa kama nitahusia nani awe baada yangu kiongozi, yuko ambaye alihusia nani awe baada yake na yeye ni mbora zaidi yangu, akimaanisha Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu.
Radhiallahu
Sababu Abubakar ndio alihusia kwamba nikifa kiongozi wenu nani? Umar. Kisha yeye akasema mimi sasa nahusia kama nitakufa, ili swala la nani awe kiongozi naliacha kwenye mikono ya sita watakaokuwa wamebaki hai katika 10 waliobashiriwa pepo na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Katika wale al-asharatu mubashirina bil janna, Umar yakifa watabakia sita. Katika hao sita ndio Umar akasema hao sita wakae pamoja, kisha kati yao ndio wamchague atakayekuwa kiongozi, na ndio ilifanyika hivyo. Baada ya kufishwa wakaikaa hao sita, akiwemo Saad ibn Abi Waqas, akiwemo Uthman ibn Affan, akiwemo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akiwemo na Talha ibn Ubaidullah, akiwemo na Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo hao walipoikaa, wawili miongoni mwao wakasema wao hawataki uongozi. Kwa hiyo wakabaki wangapi? Wanne. Katika wale wanne, wawili wakamchagua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ikawa moja kwa moja, kwa sababu wale walikataa na wenyewe wakamunga Uthman mkono, ikaonekana yeye ndio amepita, akawa amechaguliwa hivyo, pamoja na kuwa hawa ambao tunawasoma leo makhawarij baadaye walikuja kuwa sababu ya kufanya nini? Ya kumuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Hii ndiyo dini ndugu zangu Waislamu, na tukitaka tufaulu tufate nyayo na mwenendo wa Mtume sawa na fahamu ya masalafu saleh, sawa na yale ambayo waliotangulia maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, maliza tuombe dua.
Sasa nilikuwa nataka kuulizia, umesema huenda ule ameingia ndani, ima aseme au yeye aje akamilishe ile sala.
Naam. Naam.
Sasa tutaifuata aje na yeye amechelewa, yeye akija kuikamilisha?
Inategemea. Almuhimu Allah subhanahu wa ta'ala sala ataiokoa tu. Hicho ndio ambacho nilitaka wewe ukielewe. Mwenyezi Mungu ataiokoa tu sala. Naam Malik. Maana ulikuwa uko sana. Maliza alafu tuombe dua, muda umekuwa mbali.
Kuhusiana na mchumba na istikhara, ukajibu kuwa anaweza.
Mchumba na lakini nakuhusieni kabla hujakuuliza, nakuhusieni hasa wale vijana wetu ambao hawajaoa na wale kaka zetu ambao bado hawajaongeza, Na kuhusieni kwa ajili ya Allah, mjaribu mfate sunna katika kuoa. Tusiendi na mlolongo ambao tumeukuta. Tuko tunaoa, tuko tunaoesha, lakini wengi hatufati sunna. Harusi zetu zina gharama kuliko walima. Harusi zetu zina idadi kubwa ya waarifiwa kuliko walima. Matokeo fair par, michango inakuwa mingi kwa sababu tumeacha sunna. Tujitahidi katika kuoa idadi iwe ndogo, alafu kwenye walima ndio idadi iwe kubwa, kwa sababu walima inafanywa na baba harusi, na dini haijamlazimisha kwamba afatanishe na harusi. Anaweza kaifanya hata walima hata baada ya mwezi au miezi mitatu au miezi baada ya kuoa, wakati Mungu amempa wasaa. Kwa hiyo tujaribu tufate sunna. Naam.
Na swali langu liko hapo, umesema kuwa kwamba anaweza kasali sala ya istikhara tayari ameshaoa.
Naam.
Sasa swali linakuja, njoo majibu Mwenyezi Mungu anaweza kaleta majibu tofauti. Mwenyezi Mungu anakuonyesha huyu sie
Tofauti unakusudia nini? Kwamba huyu hakufai.
Hakufai, njoo jibu limekuja na tayari ashakuwa ni mke.
Kwa hiyo utashakia majibu ya Allah kwako. Kaka, mzigo utauacha, mbona yako wazi tu.
Ndio
Najua ndo swali kwenye lipo.
swali langu ndio liko hapo hapo.
Majibu yakishakuja yametoka kwa Mungu akakuchagulia, utamuacha. Utamuacha. Inshallah. Naam. Naam. Bila shaka. Hapingwi. Naam.
Imamu ana katika jamii ana sifa mbaya.
Pandisha hapa juu.
Ana sifa mbaya.
Naam.
Ima ni mlevi au ni mzinifu au kuna kutusalisha hana utulivu.
Naam. Naam. Mwizi. Naam.
Na hapa msikitini au eneo ambapo tunasalia pako wengine wanaweza kumgomboa, alafu hapingwi.
Naam.
Tumwache hivyo hivyo tuendelee au
Hapana. Hapana. Wala hiyo haijaitwa kupinga. Hapana. Kama una ushahidi wa hayo uliyoyasema, hapiti mtu hapa isipokuwa msikiti una uongozi. Ulichokatazwa na dini, usiji ukaanzishe jamaa ya pili msikitini kwa sababu yamepita kusalisha ukasema huyu jamaa ni mwizi, ni msharati, mimi hanisalishi. Usije ukalete hivyo. Wala usije ukaingia masikio ya watu msisali nyuma ya huyu ni mchafu. La, Uislamu useme hivyo. Lakini Uislamu unakuruhusu unafata uongozi wa msikiti sirran. Bwana, huyu bwana mnamjua, lakini ni kadha kadha kadha, ushahidi ni huyu. Ukiwapa ushahidi na wakachunguza kama jinsi nini waambia injaakum fasikum binaba'in, wakaupata, la shaka wao wenyewe watampangua.
Alafu kama wakubadilisha,
Hii ni swali lingine sasa. Wamechunguza na ushahidi umepatikana ni mchafu kama nilivyosema, alafu hawakufanya nini?
Hawakubadilisha.
Hawakubadilisha. Hao wamekujibia si hatumtoi, kasali pangine. Inawezekana kaka, mwa hii dunia hakuna anayejihukumu. Hao pia na wenyewe kuna wenye wako juu yao, peleka mashtaka kule. Wamekataa hapa, panda juu. Kuna baraza la mashehe, kuna mufti, lazima hukumu itatoka. Hii ni dini, na maadama ni dini hakuna kufanya kitu, hakuna kufichana fichana. Tutastiriana kwenye mengine. Hauwezi kaa pembeni, hautaki kasalie kwako, lakini ni dini, lazima wapite watu hapa ambao kwa kiasi fulani tunawaamini. Yale yaliyofichamana tusiachakachui na kuyapekua juu dini imesema wala tajasasu, lakini akishadhihirika ni kumnasihi na kumwambia kaka, rudia kwanza nyuma, kwa sababu uko sawa. Naam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din wa dunya ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.